Ni aina ya maisha ya watu wa hiyo familia, jinsi wanavyoishi. Sifa za mfalme, jeuri ya mfalme ni aina ya maisha ambayo wewe na mimi tuko tunaishi. Na Mungu anataka mwaka huu wewe na mimi tubarikiwe baraka kwa utele, utele, utele. Haya yote ndio kusudi la Mungu, kwamba Christopher uwe na maisha ya utajiri. Ni kusudi la Mungu. Wewe uwe na mtu wa maisha mazuri, ni kusudi la Mungu. Kwa siku ile kumtukuza na kusimama, watu wanashangaa. Ufalme wote ni mali ya mfalme. Ufalme ni mali ya mfalme. Ni kama hivi tuko Tanzania, tuna rais, tunasema mali yote na Watanzania wote ni wa rais. Sio kwamba anakuja kukunyang'anya mali yako, hapana, lakini kwa sababu nchi yake na vitu vyote vilivyomo ni vya nani? Ni vyake. Kwa hiyo hakuna anayeweza kufanya kitu, anaamuka hivi tu, anaibuka anaanza kufanya kitu mpaka mwenye nchi ajue, ambaye ni rais. Asipojua kustuka, ujue kwamba kuna shida itatokea. Kwa hiyo sisi ni mali ya mfalme, na huyu mfalme ni nani? Ni Yesu Kristo. Kama sisi ni mali ya mfalme na Yesu Kristo ndiye mfalme, na sisi tumeamua kumfuata Kristo, lazima tujue kanuni, tujue faida ya kumfuata huyu Kristo. Tusimfuate bure, tumfuate tukishajua kwamba tunafaidika nini. Ukumbuke waliomfuata wale wanafunzi, alipowachukua wote akawauliza, wakamuuliza tutafaidika na nini? Walikuwa wanataka wajue faida. Akasema mtabarikiwa 100%, lakini enzi zijazo mtakuwa na maisha nini ya milele. Haleluya! Tunaposema Tanzania, tunaposema Kongo, tunaposema Zambia, ukisema Kongo mara moja watu wanajua kwamba Kongo hakuna Samia, Kongo kuna Tshisekedi. Wakisema Tanzania wanajua kwamba kuna Samia, sio HH. Kwa hiyo kila taifa ina sifa zake, kila taifa ina tabia zake, na kila serikali ina watu wake, na kila nchi ina watu wake, wana sheria zao. Pia tuna familia, na kila familia ina baba, na kila familia ina mama, ina watoto. Na leo tunakwenda shuleni tunajua familia hiyo composed na watu wa aina gani? Baba, mama na watoto. Ni familia. Sawa. Sasa kila familia inategemeana na baba wa hiyo familia. Baba anawezekana kuwa mwanaume, anawezekana kuwa mwanamke. Kwa hiyo hata akiwa mwanamke anaweza kuwa ni baba, kwa sababu baba naye muongelea, siongelee jinsia, naongelea baba ambaye ni kiongozi wa familia. Kwa hiyo kila familia inategemea na yule kiongozi. Tunaona amefanya hivi. Sasa mimi baba yake nikiwa napita njiani, wewe funika macho tu kunaomba. Unajua kifunika macho tu anajifanya kipofu. Mimi napita barabarani namkuta, au umemkuta anaomba. Wewe unamkuta anaomba barabarani, utasemaje? Huyu si mtoto wa mchungaji, au ni mtoto wa John Kapeta, Inakuwaje anaomba? Baba yake ana uwezo, inakuwaje anaomba? Sasa utakwenda labda sasa hivi tuna simu, utapiga simu, utapiga kama, utapiga picha, utamtafuta Dani, utatafuta ndugu zake, au utatafuta watu wa karibu. Jamani, watakuta na mwambia, kwa hiyo wewe kipofu lini wewe? Unaona? Kwa hiyo huyu mkija kumchukua mtasema anafanyaje? Anafanyaje? Anaifanyia familia yake nini? Kwa Swahili anasemaje? Kwa hiyo huyu anaharibu sifa ya familia ya baba yake. Huyu anaharibu sifa ya ukoo wake, kwa sababu huyu baba yake sio maskini kiasi hicho. Kwa hiyo sasa, kama huyu mtoto anaomba, alafu unamkuta tena mwingine ndani yuko naomba, unamkuta fulani naye yuko naomba, unakuta fulani naye yuko naomba. Kwa hiyo kinachoharibika ni sifa ya nani? Ya baba. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa hiyo sasa baba yule akiwa anatembea barabarani, anatembea, anatembea, watu wakimwangalia wanasema suti za bure hizi. Watoto wanahangaika tu, wanaomba mitaani. Nimeongea tu kuomba, inawezekana si waombaji, ni wazinzi tu, wanakesha kwenye mabaa. Kwa hiyo wanasema baba yao anaongea tu, hamna lolote. Sasa kama unanielewa? Amen. Kwa hiyo sifa ya baba, sifa ya familia ni aina ya maisha ya watu wa hiyo familia, jinsi wanavyoishi. Hamjanielewa? Sifa za mfalme, sifa za mfalme, jeuri ya mfalme ni aina ya maisha ambayo wewe na mimi tuko tunaishi. Kama nanielewa? Haleluya! Maisha tunayoyaishi sisi ndio yanayompa sifa nzuri baba yetu. Sisi ni mali ya Kristo. Kama sisi ni mali ya Kristo, kwa hiyo sisi kama mnaelewa mali ya Kristo, maanake sisi ni mali yake. Wewe na mimi ni mali yake. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa mali ya mtu na ule mtu akadharau hiyo mali yake. Kila kitu kilichokuwa cha kwako wewe, iwe ni watoto wako, iwe ni magari yako, iwe hata ni mbwa unaofuga, iwe hata ni mbuzi, mifugo ya aina yoyote, unaijali hivyo vitu. Hata kama ni mashamba ya muhogo, unaijali, unapalilia, unahakikisha unaweka mbolea. Inakuwaje sisi wakazi wa ufalme wa Mungu tukawa na sifa mbaya, tukawa na maisha mabaya yanayofanya mfalme wetu aibike? Wakati watoto wako hawezi kukubali wawe na maisha ya kukuaibisha. Kitu cha kwanza au faida ya kwanza ya ufalme ni kuwa au kumilikiwa na ufalme. Faida ya kwanza ni kuwa mali ya nani? Ya mfalme. Nenda Ikulu, mtu yote wa Ikulu ana sifa zake. Akitoa kadi ya Ikulu akionyesha, hakuna anayeweza kumzuia. Na kama tuko katika ufalme, sisi ni mali ya Bwana. Mali ya Bwana, kila kitu unachokifanya ukifanya kwa faida ya nani? Ya Bwana. Kwa sababu tunapofanya vitu tofauti na vile anavyokusudia yeye Bwana wetu, tunamwaibisha Bwana. Ndio maana tumekuwa na watu wengi, those who pretend to be a true Christian, hawakufikia kiwango cha kumpa Bwana utukufu, lakini walimwaibisha.
Mimi baba yangu huwa alikuwa ananiambia hivi kwamba faida ya mzazi ni sifa nzuri ya mwanaye. Ndio anasema mzazi, faida ya mzazi ni sifa nzuri ya mwanaye. Furaha yangu utakuwa nimekaa nasikia kwamba mwanawe unafanya hivi, mwanawe yuko vizuri, namsikia anaendelea vizuri, tumesikia amenunua magari, tumesikia amekuwa hivi, tumesikia amekwenda Marekani, tumesikia yuko Uingereza, sio anakwenda. Hiyo ndio sifa kamili, ni zaidi ya kumtumia hata hela. Sio kama unaelewa? Na sifa hiyo ndio inayotakiwa tumpe Bwana. Kwa hiyo tunaposema Bwana Yesu asifiwe, hatujuake maana ya kusema Bwana Yesu asifiwe ni nini. Huwezi ukasema Bwana Yesu asifiwe wakati wewe haujaleta sifa ya kweli kwa Bwana. Wewe ukasema Bwana Yesu asifiwe wakati wewe mwenyewe una hiyo sifa ya kumpa Bwana. Tunaposema Bwana Yesu asifiwe, maana yake sisi tunatembea kwa kureflect, kwa kuonyesha maisha inayomtukuza Bwana. Sio kama unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana huwezi kukuta walevi wamekaa kwenye meza alafu wanaambiana Bwana Yesu asifiwe, alafu wamelewa, au wanasema Bwana Yesu asifiwe. Hapana. Ndio maana hata pale wanapoanza, hata wanaume wanaruhusiwa kwenda kunywa pombe. Wanapoanza kunywa, mimi sijui, mimi sijakuwa mlevi. Wakaanza tu kupiga maombi pale, katika jina la Yesu tunabariki hivi vinywaji tunavitakasa. Wao wanachukua tu wanaanza kunywa. Kwa hiyo huwezi kumsifu Bwana ukasema ninamsifu Bwana tu, maisha yako yanatakiwa yafanane na hizo sifa unazosema. Sijui kama unanielewa. Wewe kusema mimi ni mtoto wa tajiri, wakati wewe mwenyewe hauna kiashiria hata kimoja cha ule utajiri. Wewe kama uko unafanya uzinzi, mahoteli yote na magesi unayajua, huwezi ukaleta sifa kwa baba yako wa mbinguni. Hata Jumapili unapochukua Biblia unakwenda kanisani, watu wanakucheka. Umpokee Kristo kama mwokozi wako na mmiliki wako. Je, Yesu ni Jesus is your Lord? Kweli Kristo amekumiliki wewe? Hiyo tunatakiwa kujua. Tumemilikiwa na Kristo. Sisi ni mali ya Bwana. Sema mimi ni mali ya Bwana. Soma Wakorintho wa kwanza 6:18, 19, 20. Sema juu somo. Njoo Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Miili yetu lazima itukuze Mungu. Inatukuza Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu sisi ni miliki ya Bwana. Sisi ni mali ya Bwana. Tumenunuliwa kwa thamani kubwa. Binti umenunuliwa kwa thamani kubwa. Kijana, mvulana umenunuliwa kwa thamani kubwa. Mama, baba umenunuliwa kwa thamani kubwa. Mchungaji, mwinjilisti, mtume na nabii umenunuliwa kwa thamani kubwa. Mtukuze Mungu katika miili yenu. Haleluya. Vaa vizuri. Vaa vizuri. Jinsi unapovaa mtu akikuangalia asiwe na mashaka. Hapana, asiwe na mashaka na wewe. Dunia na vyote vilivyomo na wote wakao katika dunia ni mali ya nani? Ya Bwana. Sasa kama ni mali ya Bwana, lazima yamtukuze Bwana. Wagalatia 4:1. Mfalme kama anamiliki nchi na mali yote yaliyomo na watu wote waliomo ni mali yake. Je, mwana wa mfalme ni nani? Ni mmiliki wa vile vitu. Amen. Ni mrithi wa vile vitu. Kristo ametufanya kuwa warithi pamoja naye. Sema amen. Ninataka uelewe kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Wakati tunapopoteza ufahamu, ndio maana ulimwengu umetuchukua, tumekuwa kama watumwa. Biblia inasema ndio Mrithi yoyote akiwa bado ni mdogo, si tofauti na mtumwa, si tofauti na mtumwa. Kwa hiyo isije kukushangaza wewe ukaishi maisha tofauti na haya yote nayoyaongea mimi. Usije ukashangaa, ni utoto tu. Na huu utoto si utoto kama hao watoto tunaowazaa wanaokuwa, ni utoto wa kiroho. Hakuna kitu kibaya kama mtu kuwa mtoto. Maneno mambo ya Mungu hakuwa katika mambo ya Mungu. Yule aliacha kama miaka mingapi atakufa mpaka mtoto. Sababu yeye si tofauti na mtumwa. Unajua mtumwa kazi yake? Mnajua mtumwa? Si mshakujua mtumwa? Mtumwa hana na kauli yoyote juu ya maisha yake. Yeye hawezi akajiamulia kitu chochote. Anayemwamulia ni nani? Bwana wake. Mtumwa anafungwa, anapelekwa, analazwa nje, anafanyishwa kazi kwa nguvu. Ni mtumwa. Mtumwa ananunuliwa. Ndio maana wengine leo wanaishi maisha ambayo sio maisha ya kwao kwa sababu ya utoto. Ingawa wewe ni mmiliki wa kila kitu. Hatujui utumwa wako utaisha wakati gani. Mwaka huu wa 2022 toka katika utumwa katika jina la Yesu. Asikuamulie mtu mwingine vitu vya kufanya. Asikumonita mtu mwingine. Hapana. Mtu wewe ndio mrithi kabisa wa vitu vyote. Lakini unaweza kuwa unaishi maisha yale ya kuombaomba kwa sababu ya utoto. Na utoto ni kitu kibaya sana. Mtoto ni mtu gani? Hana ushawishi wowote. Mtoto hana ushawishi wowote. Mtoto kazi yake akihitaji kitu anafanya nini? Anafanya nini? Asipofanyiwa kitu anafanya nini? Analia. Akihitaji kitu analia. Ndio watu wengine wako kanisani wako hivi. Naomba kwenda uketi. Umefanya vizuri kuja na mtoto. Haleluya. Asipofanyiwa analia. Akitaka kufanyiwa analia. Hii hali ni ngumu sana mtu kutoka, ambayo unaona mzima wa umri, lakini akili yake ya kitoto, hawezi akatoka pale alipo. Ndio utumwa ambao watu wako nao kanisani. Utakaa miaka 20, wewe ni kulia, hawakunifanyia mimi, hawakunifanyia mimi, hawakunifanyia mimi. Tena kuna mwingine wasipomfanyia anaweza katika miezi mitatu ni mitatu tu ndio hasira ishi ya kutokumfanyia. Atachangamka mwezi mmoja, anataka tena 6 ya kutokumfanyia. Haleluya. Utu ukubwa unaonekana mtu anapoweza kucontrol majira na matokeo ya wengine kwenye maisha. Aliumba nchi na vitu vyote vilivyomo, na watu wake wanaomwamini, waumini, those who believe in him, wanampaziaka yeye sauti kumwomba na kumwambia kwamba yeye ndio mwenye vitu. Mungu, kama unamuomba, kama umekuwa mtu mzima, kama umekuwa unaelewa kabisa wokovu maana yake ni nini, ukimpazia sauti Mungu hawezi kunyima kitu chochote, kwa sababu Kristo amekufanya kuwa mrithi pamoja na yeye. Daudi alikuwa ni kijana aliyetoka kumuua Goliathi, na alipoletwa katika nyumba ya mfalme, alijua kwanza kufanya kusudi la mfalme, na alijua sababu ya yeye kuwepo katika nyumba ya nani? Ya mfalme. Na kwa sababu hakupoteza ule ufahamu, pia alijua niko hapo kwa ajili ya kumtumikia, mimi ni mali yake. Kwa hiyo mfalme alimpa kazi yoyote aliyompa alifanikisha. Haijalishi tunawakuta watu kanisani hapa. Haleluya.
Nimekuja,
Kwa jina la Yesu.
nimekuja, unifanye kama wana Bwana, nisafishe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Kwamba shamba